Adimu sana ndugu yangu.
Mimi nipo.
Ndio.
Sema nini? Kuna eneo moja huku bondeni.
Ndio.
Nimelivizia. Nataka nifanye jambo pale.
Wewe au kaka yako? Mimi najua kaka yako ndio yuko vizuri sana katika masuala ya kilimo.
Unajua nini? Hem tuachane na hayo kwanza.
Naam.
Vipi umeona Chukia?
Chukia bwana yupo. Lakini sema, hey, bwana ndugu yangu baba yake hataki hata kukusikia. Alafu mimi ninavyoona, mimi naona kama anakupoteza tu muda wako tu ndugu yangu. Kwani usiangalie mwanamke mwingine?
Sasa niachane naye vipi? Hivi unajua kuwa mimi na Chukia tumeaidiana mambo mengi sana. Mimi sidhani kama kuna mwanamke mwingine anaweza nikamuoa zaidi ya Chukia.
Hakuna ahadi zisizovunjwa ndugu yangu. Using'ang'anie usipotakiwa.
Sio kwangu mimi. Tuendelee na stori zingine.
Haya bwana, hata damu na wao wenyewe walipendana hivyo hivyo yani.
Wow, jamani ndugu yangu nimekumisi.
Hey, jamani nimekumisi pia. Vipi?
Safi za siku.
Nzuri. Sasa mbona hujasema kama unakuja, umeishia nje?
Sawa.
Yaani nilikumisi wewe dada. Niambie shemu ajabu. Bana tabasamu.
Nimemisi vituko vyako.
Oh. Hapa ndo umefika. Na Jamani, pole.
Nimefika muda hapa.
Nimeweza kunilinda kule kuchukua mbegu za mihogo nipande pale. Basi tabasamu basi. Au huyu ndo mkorofi huyu? Wewe nitakuchapa dadangu na mama yake. Usiniumizie dadangu, nitakuchapa. Sasa sikia, tusiongee sana maana mimi hapa sitomaliza. Acha vitoto niache nje, twende ndani. Wewe subiri. Unaamkaje peke yako? Unaamkaje peke yako?
Kama mgonjwa.
Wewe usije ukamua baby. Usiname bwana, nitakubebea.
Haya.
Mtambana huyu, atatoka na kichwa kibaya. Hivi vitu vyote bila kwanza niache hapo maana soko ugeni hapo hata sijapika nyumbani.
Itabidi tu nipikie, nimechoka mdogo wangu.
Pole. Pole sana. Aya, karibu. Kweli, maana wewe shemeji alipokubana.
Marieta, Marieta, amka. Marieta, Marieta, amka. Mama.
Dada. Dada.
Nahisi uchungu. Kiuno kinaniuma. Miguu haina nguvu. Nahisi haja kubwa.
Dada basi tulia sasa.
Mama. Wahi kwa mkunga.
Mama. Basi. Dada subiri basi, nyamaza dada. Unajua mimi niko peke yangu sasa mimi nitafanyaje? Subiri basi, naomba upumzike nikimbie mara moja. Nakuomba.
Wahi kwa mkunga. Mama.
Bimkunga! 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 Bimkunga dadangu! Bimkunga amka, dadangu anakufa! Bimkunga! Bimkunga! Bimkunga!
Marieta, Marieta, tafadhali usilie.
Moses,
Ndio Marieta.
hauwezi amini kilichotokea. Usiku wa jana dadangu alikuwa anaumwa sana. Akaniambia niende nikamuite mkunga. Nilipofika kwa mkunga,
Nini kimetokea Marieta?
nimemkuta mkunga amefariki. Baada ya kurudi hapo, nilikuwa nasikia sauti ya mtoto ikilia ndani. Naingia ndani nakuta mtoto, namuita dada, hayupo tena na mimi. Nimebakishiwa mtoto tu.
Nisikize Marieta, kazi ya Mungu haina makosa Marieta. Niamini, cha muhimu ni kumwombea tu dada yako apumzike kwa amani. Na toka siku ya kwanza tunakutana Marieta, nilishakuahidi kwamba nitakuwa bega kwa bega na wewe. Siwezi kukuacha katika wakati mgumu kama huu. Niamini, niamini.
Kweli
Niamini Marieta, nakupenda sana.
kama unavyojua Moze, sina ndugu. Mama na baba wameshatuacha. Dada ndo alibaki kama ndugu yangu, na leo na yeye anaondoka. Hata sijui mimi mzigo nitaupeleka wapi. Sijui nini nitafanya mpaka dadangu akahifadhiwe.
Marieta, niamini, hapa kijiji tumeishi kwa watu vizuri sana. Hawezi kukuacha wewe ukateseka kiasi kama hichi. Toka siku ya kwanza nilishakueleza kwamba nipo pamoja na wewe bega kwa bega. Tafadhali usihuzunike, cha msingi ni kumwombea tu. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa kwa kuwa mimi nipo hapa. Ngoja nikashughulikie masuala ya kaburi na mambo ya sanda, alafu mambo mengine yafuate. Watu wapo, tutashughulikia tu swala na litaisha. Naamini utakuwa pamoja nami kwa kila kitu. Siwezi kukuacha peke yako ukateseka hata siku moja. Niamini tafadhali.
Asante sana. Nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi.
Usijali Marieta.
Yako. Vipi?
Safi.
Uamini macho yako?
Siwezi kuamini.
Ndio mimi ndugu yako. Nimerudi tena.
Bwana. Safi, niambie.
Kijiji kinasemaje?
Bwana, kijiji kama unavyokiona, majani yamekauka, ni kali.
Ndio. Mimi nimerudi ndugu yako, lakini shemeji yako sijamkuta. Na panavyoonekana pale haishi mtu tena.
Kweli. Pale haishi mtu sasa. Maana
Hebu naomba unieleze, yaani nieleze ukweli bwana. Kizota.
Kwani ndugu yangu, ngoja tu nikwambie. Ana na ugumu wa maisha na hali ambayo umemwachia, ulimwacha nayo mke wako, ilimlazimu kuondoka kurudi kwako. Na baada ya muda tukaja kupewa taarifa pia na yule mdogo wake kwamba amepata matatizo.
Matatizo gani? Eleza tu ukweli Kizota.
Alipoteza maisha.
Ah.
Lakini nisikilize kwanza Madu. Nafikiri tuende kule wanapoishi tukapate uhakika. Kwa sababu yule mdogo wake alikuja aliniambia kila kitu na mpaka sehemu ambapo anaishi.
Tausi. Lakini Kizota, mimi niliondoka, si kwamba nilimkimbia Tausi, mimi nilienda kutafuta maisha. Ah.
Sio kosa lako najua, na ndio maana nakwambia na nakusisitiza twende tukaujue ukweli. Twende tu, hatuna haja ya kulalamika.
Mama Nyanjige. Mama Nyanjige.
Abe.
Lete maji ya kunywa bwana. Ah. Ah. Washemeji. Salama. Karibuni bwana.
Safi.
Ah, karibu.
Shemeji.
Madu. Haina haja ya kulia. Tukaeni chini tuzungumze.
Tatizo moyo wangu, tatizo moyo.
Sawa, sawa, kaa chini tuzungumze.
Kizota moyo wangu.
Sawa, kaa chini kwanza basi.
Nimesikia Tausi tumempoteza.
Basi kaa.
Nilikuwa nataka nije kujua ikoje, imekuwaje.
Kaa kwanza basi. Kaa kwanza.
Shem. Haina haja ya kulia. Si unaona hata mimi silie. Si unaona?
Shemeji, nimepata taarifa zote kwamba tumempoteza Tausi. Naomba unieleze ukweli ilikuwaje?
Shem. Nakumbuka siku dada alokuja nyumbani nilifurahi sana. Sana. Baada ya wiki moja dada alishikwa na uchungu. Ilikuwa usiku. Akaniagiza niende nikamuitie mkunga. Nilipofika Kwa mkunga nikakuta mkunga amefariki. Baada ya hapo nikarudi nyumbani. Nilipofika mlangoni nikasikia sauti ya mtoto ikilia. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Lakini baada ya kuingia ndani nikakuta dada naye amefariki.
Ah.
Tulia basi kwanza.
Tausi.
Madu, tulia basi kwanza. Sawa, tunajua ni uchungu lakini tulia basi.
Kizota, mimi nilikuwa nampenda mke wangu Kizota, nilikuwa nampenda Tausi.
Mimi nafahamu kama unampenda mke wako.
Ah.
Madu, kulia sio suluhisho.
Moyo wangu unaniuma Kizota, moyo wangu.
Sawa, sawa, lakini sio suluhisho. Utalia mpaka lini? Ushapoteza kila kitu.
Napoteza Tausi, siwezi tena kumuona. Ah. Shemeji, japo siwezi kumuona lakini naomba unipeleke ambao simu ambayo amepumzika, mimi nikapate kumuona, nikapate kuongea naye.
Shem, sawa, nitakupeleka. Lakini hata hivyo nimefanikiwa kukaa na mtoto siku mbili tu na yeye akafariki.
Ah. Ah.
Basi, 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 basi.
Kizota, niache Kizota, Kizota, mimi nimepoteza mke, nimepoteza mtoto pia.
Sawa, sawa Madu, sawa. Sawa. Sawa, lakini vimeshapotea sasa utafanyaje?
Ah. Ah.
Madu, tulia basi kwanza. Tulia, tumekuja kupata suluhisho, sawa, tunakupeleka.
Nipelekeni, nipelekeni, nipelekeni nikamwone mke wangu, nipelekeni.
Sawa, sawa. Kajiandae basi tumpeleke.
Sawa Shem.
Naomba nipelekeni nikamwone.
Sawa, tunakupeleka. Tulia, sawa, tunakupeleka.
Sawa, tunaenda, tunaenda, tunaenda.
Nipelekeni nikamwone mke wangu.
Sawa, tulia basi.
Kizota, nipelekeni nikamwone mke wangu.
Tulia, tunakupeleka.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tulia basi. Tunaenda pamoja.
Nipelekeni nikamwone mke
Sawa
Sawa, tunaenda pamoja.
wangu.
sawa sawa, mimi nakupeleka jamani.
Sawa, tupeleke, tupeleke.
Nitakufa.
Tupeleke basi. Ngoja akajiandae atupeleke.
Naomba ningeenda.
Ah, mama.
Sawa. Inuka basi, inuka tena.
Ngoja nifunge mlango.
Inuka tena.
Kizota.
Inuka twende, jikaze.
Taratibu, taratibu. Taratibu.
Ah. Ah. Tausi, kwanza naomba mamangu nisamehe kwa yote ambayo nimefanya, lakini mimi sikuondoka mjini kwa ajili ya kwenda kufanya vitu vibaya, vitu tofauti, vitu vya laana.
Madu. Madu. Ukiongea sana unakufuru Mungu.
Wacha Kizota niongee na mke wangu, siwezi kumuona tena, siwezi kumuona Tausi.
Sawa, lakini unakufuru Mungu unajua.
Ah. Tausi, umeniacha na nani sasa? Mbona hayakuwa makubaliano yetu, hayakuwa makubaliano yetu kabisa Tausi. Nimeondoka hujanipa taarifa, umeniachia peke yangu.
Sawa basi, inatosha, inatosha, inatosha.
Nimeenda kuhangaika, nimerudi, lakini kwa nilichorudi nacho japo sio kikubwa, lakini tungeweza kubadilisha maisha yetu mke wangu.
Madu, inatosha.
Tausi, bado haijatosha, Haijatosha Tausi, umeamua kuondoka na kiumbe changu. Basi ungeiaje baba yangu. Najua unanisikia vizuri Tausi, unanisikia ila kuongea ndo huwezi. Bye Tausi.
Nisikilize basi, hebu nisikilize basi. Inatosha, umeshaomboleza.
Tausi, kwa heri.